Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Arusha ambapo kesi ya kujeruhi inayomkabili mfanyabiashara maarufu jijini Arusha Aslem Minja imeahirishwa hadi Juni 21 mwaka huu baada ya wakili wa serikali Ahmed Hatib kuieleza mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Arumeru kuwa upelelezi wa shauri hilo haujakamilika. Hatibu ameieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mfawidhi Amalila Moshi kuwa upelelezi wa shauri hilo upo katika hatua za mwisho ili mtuhumiwa aweze kusomewa maelezo ya awali. Baada ya maelezo hayo mahakamani hapo, hakimu Amalila akamhoji wakili wa utetezi Innocent Mwanga ikiwa na hoja juu ya maelezo yaliyotolewa na upande wa jamhuri na kueleza kuwa hana pingamizi lolote juu ya maelezo hayo. Minja ambaye anamiliki biashara mbalimbali katika jiji la Arusha anakabiliwa na kesi ya kuwakata watu wawili masikio ya kushoto na kuwasababishia ulemavu wa kudumu. Imedaiwa mahakamani hapo kwamba mtuhumiwa alitenda kosa hilo Julai 21 mwaka 2017 eneo la Njiro jijini Arusha, huku akijua kuwa ni kinyume cha sheria. Watu wawili wanaodaiwa kutendewa matukio hayo ni Alois Petro na Samuel Sambeke. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com, tutakuwa nafuatilia na kukupa update zaidi kuhusiana na kesi hii. Mimi naitwa Godfrey Thomas.